Naam, bila kutafuna maneno.
Unajua mtu ambaye anadanganya lazima awe na kigugumizi,
Naam,
lakini mtu ambaye anasema ukweli lazima mambo yake yanyooke.
naam.
Naam.
Nashukuru kwa maoni hayo, lakini swali la mwisho ni labda kuna Wakristo wengi ambao wameshikilia hiyo itikadi kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe na wanaamini bila kuamini hivyo unaenda motoni. Sasa wewe unawatia motoni au peponi kwa maneno yako ama kwa mafundisho ya Biblia? Hawa wanaamini kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe.
Wale wanaosema Yesu si mwana wa Mungu wote ni motoni, hawatapata uzima wa milele.
Swali ni wale wanaosema Yesu ndiye Mungu mwenyewe ambaye amevaa mwili.
Ni motoni tu.
Eh?
Ni motoni tu. Ni motoni tu.
Okay.
Hebu nikupate vizuri mwalimu.
Narudia tena, anasema hivi
Naam, nisema hebu leta manandasha kamili nikusikie kinagaubaga.
na nukuu, anasema imani ya Kikristo imesimama katika fundisho la Yesu ni mwana wa Mungu, na ukikana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wewe utaenda motoni.
Nukuu. Naam.
Akaendelea kusema ukisema Yesu ndiye Mungu mwenyewe, yeye ndiye Mwenyezi Mungu, ndiye Elohim ama ndiye Allah, utakuwa umepinga automatically kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuwa umemfanya yeye ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hivyo yeye anaamini kuna Mungu mwenyewe alafu kuna mwanawe anaitwa Yesu ama Yeshua.
Hiyo si kweli. Hiyo si kweli kabisa. Hiyo ni fundisho ambalo limepotoka.
Lakini ametoa andiko.
Ndio nakuelezea andiko ameitoa kwa etymology ya Kiebrania ama anarukia tu hizi tafsiri. So anatoa kwa tafsiri. Sina kwambia kuna shida mwalimu. So unaona kuna shida.
Kwa hivyo etymologically,
Huwezi bobea kwa tafsiri. Utabobeaje kwa tafsiri mwalimu wangu? Utabobeaje kwa tafsiri?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimteremkie mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi wapendwa watazamaji wa channel hii ya Straight Path. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, na siku ya leo tukiwa hapa katika studio tutakuwa tunajadiliana ama tunaelezana mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu kama vile alivyotuamrisha katika vitabu na kama vile tulivyofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mafundisho ya mitume wengine waliotangulia. Kawaida katika kipindi hiki huwa tunasemezana na watu imani tofauti tofauti, na lengo huwa ni kufikisha ujumbe, hasa ujumbe wa Uislamu. Leo ningependa nizungumzie swala ambalo nimeona likijitokeza katika mitandao ya kijamii ambapo wachungaji wamekuwa wakiwaeleza waumini wao kwamba Mwenyezi Mungu ama Mungu anayeabudiwa na Waislamu sio yule Mungu aliyeumba. Na maneno haya nasema ni madai tu kwa sababu hayana mashiko wala msingi. Waislamu kote duniani wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu muumba wa kila kitu, msimamizi wa kila kitu, mwenye kuhifadhi, mwenye kumiliki, mwenye kusimamia, mwenye kuanzilisha au anayemiliki kila kitu, hatuna shaka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Waislamu hawana hitilafu juu ya Allah kama ni Mwenyezi Mungu au si Mungu. Sisi tunaamini Allah ndiye Mwenyezi Mungu na ndiye mwenye sifa hizo ambazo tumetaja, mojawapo ikiwa ni sifa ya kuitwa Al-Wahid, yani mmoja wa pekee asiyekuwa na mfano na sifa zake zisizokuwa na kifani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiita jina hilo kama vile sisi tulivyokuwa na majina yetu. Mimi naitwa Ramadhan, mwingine anaitwa Abdallah, mwingine anaitwa Joseph, mwingine anaitwa James au Anthony na kadhalika.
Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala naye ana jina lake ambalo ni Allah. Waarabu wa Kristo ukiwauliza Allah ni nani, watakwambia ni Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ndivyo ilivyo katika vitabu vyao, hata katika Biblia ya Kiarabu ambayo pia niko nayo hapa. Hii hapa, hii ni Biblia ya Kiarabu, na unapoifungua utaona kwamba kuanzia mwanzo pale wanaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, imeanza kwa kutaja Allah. Kwa hivyo popote pale utaingia katika kitabu hiki cha Biblia, Mwenyezi Mungu ameitwa Allah, na Waarabu hawajatofautiana katika uweza wake au kwamba yeye ni nani. Wanajua Allah ni Mwenyezi Mungu. Na hata kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waarabu walikuwa wanajua kwamba Allah ama muumba, mwanzilishi wa kila kitu ni Allah. Kwa hivyo bila kupoteza muda, ningependa tuingie katika vitabu, na vile vile tutakuwa na nafasi au tutaweza kuwapigia baadhi ya wachungaji ambao tunawafuatilia katika mitandao, ambao vile vile wana wafuasi ambao wanawaenzi. Tuweze vile vile kusikia hoja zao na majibu yao kutokana na maswali ambayo tutaweza kuwauliza. Wengi katika Wakristo wanatofautiana katika swala la uungu, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema ni kwamba Waislamu hawatofautiani katika swala la Allah ni nani, wala Waislamu hawatofautiani juu ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiingia katika upande wa pili, kuna Wakristo wanaoamini kwamba Yesu Kristo ama Masihi Isa ndiye Mungu mwenyewe. Wengine wanasema hapana, kuna Mwenyezi Mungu kisha kuna Yesu, yani Isa. Lakini wengine watakwambia hapana, wote ni kitu kimoja, wote wako sambamba ama katika uweza wao wanalingana sawa sawa. Kwa hivyo wao wana ikhtilafu juu ya uungu wa Yesu Kristo. Wanaomfanya Yesu kuwa Mungu wana hoja zao, na wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu wana hoja zao wanazozitoa na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo nilikuwa nataka niseme kwamba sisi katika Uislamu Yesu tunamtambua na tunamtambua kama mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hivyo ndivyo Qur'ani na Sunna zinavyofundisha. Na hajawahi kuwa Mwenyezi Mungu, wala mpango huo wa kuwa Mwenyezi Mungu au kuwa Mungu tunasema haupo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mwenyezi Mungu hana mfano wake na hakuna aliyemuona Mungu kwa macho yake. Kumbuka Yesu anasema yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo Waislamu tumeshika. Kwa hivyo aliyetumwa na Mwenyezi Mungu tunasema ni mtume. Kwa hivyo nitaangalia katika Qur'ani, kwa sababu tuna jukumu la kuwaita watu wasiokuwa Waislamu waje katika neno lililo sawa baina yetu, ambalo ni swala la kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema katika Qur'ani sura ya 3 aya ya 64. Nitaisoma kwa tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili ambayo inasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sema, enye watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, yani Wayahudi na Wakristo, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu. Inaendelea kusema, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu. Yaani tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha sisi Waislamu katika Qur'ani tuwaite Wayahudi, tuwaite na Wakristo waje katika neno lililo sawa baina yetu na baina yao. Na neno hili la usawa ni kukubaliana kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah, na vile vile tusimfanyie washirika wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu, kama vile nilivyotangulia kusema, kama vile Wakristo wanavyomfanya mwanadamu Kristo Yesu kuwa Mungu. Kwa hivyo tuna jukumu kubwa sana sisi Waislamu la kuwaongoa ama kuwafikishia na kuwaombea uongofu kwa Mwenyezi Mungu hawa Wakristo wanaoamini kwamba Yesu ni Mungu, na sio Wakristo peke yao, hata na wale wengine wanaoamini kwamba viumbe vya Mwenyezi Mungu vina haki ya kuabudiwa. Anayestahili kuabudiwa peke yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisoma katika Qur'ani katika sura ya 17 aya ya 23, Mwenyezi Mungu anasema hivi, 17:23, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na Mola wako amehukumu kuwa msiabudu yeyote ila yeye tu, na ameagiza kuwafanyia wema mkubwa wazazi, kama mmoja wao akifikia uzee naye yuko pamoja nawe, au wote wawili, basi usiwaambie hata a, wala usiwakemee, na useme nao kwa msemo wa heshima kabisa. Kwa hivyo hapa tunaona katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na Mola wako amehukumu, yani Mola wetu amehukumu ya kwamba msimwabudu yoyote ila yeye. Ukiangalia katika kitabu cha Wakristo, katika amri zile ambazo wanaamini 10 alizopewa Nabii Musa pale katika mlima wa Sinai, ukisoma katika kitabu cha Kutoka 20:1, maandiko yanasema maneno haya, ningependa niyafungue tusome. Kutoka 20:1 inasema hivi, Kutoka ama Exodus 20 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunaona kama tunavyoambiwa katika Biblia, maneno haya hayana shaka kwamba ni ya haki. Haya niliyoyasoma hayana shaka kuwa ni ya haki na ni ya kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ama alimwambia Nabii Musa katika amri zile alizomteremshia akamwambia, usiwe na miungu mingine ila mimi. Na ukisoma katika Qur'ani katika sura ya 20:14, Mwenyezi Mungu ana confirm maneno hayo akisema nini? 20:14. 20:14 inasema hivi, nitaanza juu kidogo, 11. Basi alipofika akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa. Nami nimekuchagua kuwa mtume, basi yasikilize unayoletewa, yanayofunuliwa kwako, yani wahai. Kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hakuna aabudiwaye kwa haki ila mimi. Basi niabudu na usimamishe sala kwa kunitaja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimfunulia Nabii Musa akamwambia yeye ndiye Mwenyezi Mungu, na akampa agizo la kutomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Akajipwekesha kwa Musa na akamwelekeza Musa namna ya kumwabudu. Hapa tunaona akimwambia asimamishe sala na amtaje Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salam hakuwahi kufundisha utatu, wala hajawahi kusema kuna Mungu aitwaye Yesu, wala hata huyo Yesu Nabii Isa alayhi salam alipokuja hajawahi kuambia wanadamu mimi ndiye Mungu, kwa Sababu wanadamu wangependa sana kumwona Mungu kwa macho. Na lau kama Yesu angelikuwa ni Mungu, angewaambia mimi ndiye Mungu. Lakini alipokuja, ukisoma katika kitabu cha Yohana 17:3 tunaambiwa Yesu aliwaelekeza watu namna ya kupata uzima wa milele aliposema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Nabii Isa anaingia katika mafundisho mazuri sana ya kuonyesha watu kwamba kuna Mungu, yaani kuna Mwenyezi Mungu, na vile vile kuna aliyetumwa ambaye si mwingine ila ni yeye Yesu. Basi ukisoma katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wake wa 8, Biblia inasema hivi: heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Hapa msemaji ni Yesu. Na lau Yesu angalikuwa yeye ndiye Mungu mwenyewe, asingekuwa na haja ya kuyasema haya, kwa sababu alionekana yeye. Watu wema walimuona, watu waovu walimuona, lakini hapa akasema heri wenye moyo safi, kwa kuwa watamuona Mungu. Na sisi Waislamu tunatarajia kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiishi kulingana na vile alivyotuamrisha, tukafuzu, tukaingia katika nini? Katika jana. Kwa hivyo hayo ndio mafundisho, na ningependa pia tusikilize wengine ambao sio Waislamu na ni wachungaji. Najaribu kuwatafuta kwenye simu nione kama tutawapata. Na wa kwanza hapa nitamtafuta ni kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Ndacha. Mwalimu Ndacha, ngoja kwanza nimtafute tusikie maoni yake. Amekuwa akiuliza maswali mengi kwenye mtandao, nasikia akisema Waislamu naomba majibu, sitaki matusi. Acha tumtafute tumsikilize. Jaribu kuona kama simu itaingia tuweze kumsikiliza Mwalimu Ndacha. Naam.
The person you have called is not reachable.
Haya, mwalimu hapatikani. Wacha tumtafute Doktor ama Dr. Gershon. Gershon naye ni Masihi na ni mwalimu. Ama tumjaribu Bwana Ndacha kwa mara ya pili tuone kama tutampata. Acha tumsubiri tuone. Simu imeingia, ngoja tusikie. Hello.
Halo.
Mwalimu Ndacha.
Yes, Ramadhani.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Yaani amani ya Allah.
Ala wa Biblia ni sawa.
Allah ni mmoja tu, kwa sababu muumba wetu ni mmoja, na naamini pia wewe unaamini hivyo kwamba aliyetuumba mimi na wewe ni mmoja.
Kama ni yule alituumba ni sawa, ni huyo mmoja tu.
Unaendeleaje mwalimu?
Naendelea vizuri kabisa Ramadhani, labda wewe unaendeleaje?
Na mimi vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia na anaendelea kunilinda.
Naam.
Nashukuru kwa afya
Naam.
na vile vile kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenijalia Uislamu, vile vile pia nashukuru kwa hilo.
Asante pia na mimi namshukuru Mungu amenijalia kuwa Mkristo ambaye anaelewa maandiko kama yalivyo. Na pia nashukuru kwa afya nzuri ambaye Mungu ameniruzuku.
Asante. Sasa nimekupigia kwa kuwa nakufuatilia kwenye mtandao
Naam.
na umekuwa ukiuliza maswali mengi hasa kwenye TikTok, naona clip zako zinasambaa ukiuliza Waislamu maswali.
Ndio.
Na nitajitahidi tuwe tunakujibu ama pia vile vile tunakuuliza unatujibu, kama ikiwezekana tunakutana, kama haiwezekani vile vile tunatumia mfumo huu wa simu.
Naam.
Ila swali langu kwa siku ya leo, nilikuwa nafundisha kwamba Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na anaitwa Allah, na Waislamu hawana mashaka juu ya uweza wake, hakuna tofauti yoyote katika imani ya Waislamu, hawahitilafiani kwamba Allah ni Mungu au sio Mungu. Kinyume na vile tumeona katika mafundisho ya Wakristo, wengi wanasema
Naam.
Naam.
Yesu ni Mungu na wengine wanasema hapana, Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam.
Na katika mafundisho yako vile vile nimesikia ukisema Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Na vile vile unasema kuna Mungu mwenyewe, lakini Yesu sio Mungu wa pekee na wa kweli.
Ndio.
Hasa nikuulize swali, wanaoamini Yesu ndi mwana wa Mungu na wanaoamini Yesu ni Mungu mwenyewe, watu hawa bila shaka kwa imani yako kuna wengine, kuna kundi litaingia motoni au lingine litaingia peponi.
Kwanza kitu ya kwanza Ramadhani,
Naam.
kulingana na Biblia,
Mhm.
imani yetu sisi ni Yesu kuwa ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Yohana 5 kuanzia mstari wa 5,
Mhm.
kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 5.
Naam.
Na wale ambao wameingia kwetu kwa siri wanataka kubadilisha imani hiyo ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Mhm. Aha.
Na wako saburi mbili.
Mhm.
Wa kwanza ni nyinyi mnaosema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu abadan.
Kwa andiko lipi?
Nyinyi wenyewe.
Yaani hilo andiko ambalo nataka kuingiza Waislamu, umesema mnaamini nyinyi. Kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Unajua kwa mujibu wenu mnasema Mungu hawezi kuwa na mwana kulingana na Qur'ani 6:101.
Haya ziko nyingi tu.
Kwa hivyo nyinyi mnasema Mungu hawezi kuwa na mwana.
Naam.
Na mnapinga imani hiyo ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu kwa kudai kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana.
Naam.
Na wale ambao pia wanajiita Wakristo wanaosema Yesu ni Mungu mwenyewe,
Mhm.
pia na wao wanapinga kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa sababu huwezi kusema yeye ndiye Mungu mwenyewe alafu tena akuwe tena yeye ndiye mwana wake.
Aha. Na kuna andiko nilikuwa nimesoma katika Mathayo 5:8
Ndio.
kwamba wenye moyo safi watamuona Mungu.
Ndio.
Lau Yesu angekuwa ndiye Mungu mwenyewe, si angesema wataniona ama wameshaniona.
Na ni hivyo, hiyo ni ukweli, kwa sababu Yesu anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote
Naam.
isipokuwa mwana pekee atokaye kwenye kifua cha Baba, huyo ndiye aliyekuja kumdhihirisha.
Mhm.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu ni ya kwamba yeye peke yake ndiye amemuona Mungu, hakuna mtu mwingine amemuona Mungu. Kwa hivyo wale wanaosema Yesu ndiye Mungu mwenyewe, basi wanaenda kinyume na maandiko, maana kama Yesu ndiye Mungu mwenyewe basi ameonekana. Maandiko kusema ya kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu basi itakuwa ni uongo.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nasimama kwamba Yesu sio Mungu mwenyewe, Yesu ni mwana wa huyo Mungu, kama alivyojidhihirisha yeye mwenyewe ya kwamba mimi nimetumwa na Baba yangu.
Asante. Mhm. Sasa hiyo ndio
Yesu alisema
Sasa hayo ndio mafundisho yako na mafundisho ya Biblia
hayo ni mafundisho yangu mimi.
na vile vile mafundisho ambayo naamini ni ya Biblia.
Na hakuna swali utaniuliza kulingana na kile naamini nikose kukupa andiko bila kukuwa na kigugumizi.
Naam. Naam. Bila kutafuna maneno.
Unajua mtu ambaye anadanganya lazima awe na kigugumizi,
Naam.
lakini mtu ambaye anasema ukweli lazima mambo yake yanyooke.
Naam.
Naam.
Nashukuru kwa maoni hayo, lakini swali la mwisho ni labda kuna Wakristo wengi ambao wameshikilia hiyo itikadi kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe na wanaamini bila kuamini hivyo unaenda motoni. Sasa wewe unawatia motoni au peponi kwa maneno yako ama kwa mafundisho ya Biblia? Hawa wanaamini kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe.
Wale wanaosema Yesu si mwana wa Mungu wote ni motoni, hawatapata uzima wa milele.
Swali ni wale wanaosema Yesu ndiye Mungu mwenyewe ambaye amevaa mwili.
Ni motoni tu.
Eh?
Ni motoni tu. Ni motoni tu.
Okay. Sawa, nashukuru mwalimu na
Motoni tu, na hilo siwezi kuliombea samahani, maana ni ukweli.
ndio.
Na mkiwa na wao.
Waislamu unajua tumeahidiwa kuingia peponi kwa mujibu wa Qur'ani.
Kwa mujibu wa Biblia, mnaposema ya kwamba Mungu hana mwana, humwezi kuingia mbinguni, labda hiyo pepo yenu tu. Lakini kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema yoyote asiyeamini Yesu ni mwana wa Mungu hataona uzima. Kwa hivyo nyinyi sawa, kulingana na Qur'ani mko peponi, lakini kulingana na Biblia hampati.
Na unajua Biblia, labda niseme kila mmoja akiingia ndani ya Biblia anatoa hoja zake, na hata wanaosema Yesu ni Mungu mwenyewe wanaweza kukutolea andiko. Sijui ukimalizia, labda unaweza kusemaje kuhusiana na andiko la Tito 2:13 linalosema, na tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Yesu Kristo Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Hakuna mtu ambaye anasema Yesu ni Mungu mwenyewe. Unajua kwanza hiyo ni lugha ya Kiswahili
Aha.
ambaye imetolewa kwenye lugha ya Kiingereza.
Naam.
Lugha ya Kiingereza mahali ambapo hiyo Kiswahili imetoka
Naam.
inaongelea Mungu mkuu na Yesu Kristo.
Mhm.
Ni watu wawili, ni wawili hapo, si mmoja.
Kwa hivyo ni wawili. Two different persons.
Different person. Mungu mkuu. Ndio naona Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi.
Aha.
Kwa hivyo Baba akiwa mkuu kuliko yeye, Mungu mkuu ni babake Yesu, si Yesu yeye mwenyewe.
Naam.
Huo ndio ukweli wa maneno.
Nashukuru kwa wakati wako na natamani sana tukutane ana kwa ana.
Mimi nipo, nina maneno ya Mungu, niko tayari kuyajadili wakati wowote.
Sema kidogo changamoto ni kwamba safari zimekuwa nyingi, kukutana inakuwa pia ni shida kidogo.
Utakapopata muda utaniambia Ramadhani.
Nashukuru sana mwalimu, na nitajitahidi sana niwe naleta vipindi na kuhojiana online na kutakia wakati mwema.
Nawe pia.
Asante mpendwa mtazamaji, huyo ni Mwalimu Ndasha, na kulingana na yeye anasema Yesu sio Mungu mwenyewe, ila yeye anaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na anasema kwamba kila mwanadamu asiyekubali kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu ama ni mwana wa Mungu, basi anawakusanya mpaka Waislamu anawakusanya, anasema watu wanaenda motoni. Lakini Qur'ani ikaja ikasema na imekuja kuwaonya wale wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kwa hivyo sisi Waislamu hatutakiwi kusema Mwenyezi Mungu ana mwana, kwa kuwa hiyo ni kufuru. Na nitatoa tu maandiko mawili. Moja katika Qur'an sura ya pili aya 116 ambayo inasema, na wanasema waliokufuru kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kwa hivyo hii ni kauli ya wale ambao wamekufuru. Na ukisoma katika Qur'ani vile vile katika aya sura ya 18 aya ya 4, Qur'ani hii imekuja kuleta bishara njema kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, lakini pia Mwenyezi Mungu akasema, na kitabu hiki kiwaonye wale wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Wao hawana elimu juu ya jambo hili wala baba zao. Na hilo neno kubwa litokalo katika vinywa vyao, yaani hawasemi ila ni uongo tu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, tunaendelea na mafundisho haya na nina imani kwamba tutaendelea kujifunza kupitia vitabu bila kufuata hisia zetu wenyewe. Tufungue vitabu na vile vile tuviweke kwenye mizani ili tuangalie haki iko upande gani. Kama hujasubscribe kwenye hii channel, nakusihi sana usubscribe, maana natazama naona bado tumekwama pale kwenye 71,000. Tujitahidi at least hata tufike 100,000 au mwaka 2025 inshallah. Na kila wewe ni Muislamu, kama wewe ni Muislamu, kila Muislamu hata asiyokuwa Muislamu ukisubscribe hii channel ni ya watu wote na manufaa kwa watu wote. Tunaendelea, usibanduke, tutarudi baada ya muda si mrefu.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا.
Karibu sana mpendwa mtazamaji, tunaendelea na kipindi awamu ya pili. Hapo mwanzo tulikuwa na Mwalimu Ndasha ambaye alikuwa kwenye simu na tumesikia yale ambayo imani yake inafundisha, na tunaendelea. Tutajaribu kumtafuta Mwalimu Gershon ambaye ni dokta, ni mtu ambaye amesomea theology na yeye anafundisha Biblia na ni mtu ambaye ni msomi. Kwa hivyo kwa ufupi, sio vibaya pia tuweze kumsalimia angalau pia tusikie maoni yake. Hii ni dini ya haki.
Kipindi chetu cha dini ya haki hiki. Naona simu inaita.
Naam, naam Sheikh.
Asante sana bwana Dr. Gershon.
Asante sana. Naam.
Ni siku nyingi sijasikia sauti yako.
Niko mwalimu.
Na naona ulikuwa uko chonjo kabisa, umepokea simu bila kupoteza muda.
Nashukuru na kuona pia uko pilika pilika.
Naam, shughuli zimekuwa nyingi.
Nimeona unaingia mashambani kote kote.
Tunajaribu kufikisha neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Barakallahu fikum.
Wewe unaona uko karibu kusilimu sasa.
Si ni heri kwa kama jambo ni jema, ukienda kuambia watu waache pombe, si jambo njema hiyo?
Jambo la kheri.
Ukienda kuambia watu wasiue watu, sasa nitakupingaje?
Jambo la kheri kabisa.
Nitakuwa nami pia na fikra za jahilia.
Asante. Sasa kabla sijaongea ongea sana, nikupe nafasi hii usalimie wasikilizaji na watazamaji.
Naam.
Naam.
Na wasalimu watazamaji na wasikilizaji wote kutoka pembe zote za Kenya, East Africa, Afrika na ulimwengu kwa jumla, kwa sababu nafahamu fika kwamba Sheikh Ramadhan Kuria kipindi chake kinapeperushwa duniani kwa wale ambao ni wasikilizaji wa lugha ya Kiswahili, na naamini kwamba amekuwa mstari wa mbele na kuhakikisha kwamba ilmu inapewa nafasi yake, hususan ilmu ya dini. Na pia nimeona si mtu ambaye amejikunja mahali kwenye pango eti hataki kusikia wengine wanasema nini. Kwa hivyo nashukuru sana kila mara tuki interact na yeye katika masala ya kuelimishana na kurekebishana na kutafuta kweli ilikuwa wapi. Nimeona kwa kweli tumekuwa tukienda vizuri na mimi nashukuru sana. Kwa hivyo nawasalimu nyote na kutumai kwamba kipindi hiki kitazidi kuwabariki na mtamsupport pia mwalimu Sheikh Ramadhan. Sio tu kumsupport kwa maneno, bali naamini mimi mwenyewe tu nimesema, hata hajaniambia, naona kwamba si kazi rahisi anaifanya. Sisi tukikuja pale anatuhost vizuri, na maana ni gharama, kwa kweli ni gharama. Hizo usafiri anafanya wapi wapi ni gharama.
Nashukuru kwa kuwa umeamua mwenyewe kunipigia debe.
Naam, nimeona unajengea watu unachimbia watu visima.
Naam.
Na si Waislamu.
Naam.
Nimekuona unajengea watu nyumba.
Ndio.
Unarekebisha nyumba za watu zimeanguka na sao si Waislamu.
Naam.
Juzi nimekuona huko kwetu Nyanza unavutia watu maji kutoka kwa mto wafanye irrigation.
Naam.
Na si kwamba walikuwa wameamini wakakuwa Waislamu, hapana, umejitolelea tu kupeleka kazi njema. Sasa kazi njema tutaunga mkono.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atukubalie.
Ai kabisa.
Kuna msemo anasema service to humanity, service to God.
Completely.
Sasa mwalimu, Nilikuwa nafundisha kuhusiana na swala la uungu.
Naam Sheikh.
Na kwa kuwa sisi Waislamu nikasema kwanza hatuna hitilafu kwamba Allah ni nani. Kila Muislamu ukimshika umuulize Allah ni nani, atakwambia ni Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini tukiangalia upande wa pili kwa rafiki zetu, jamaa zetu wa Kristo,
Naam.
kidogo tunaona kuna hitilafu kubwa, kwa kuwa kuna kundi ambalo linaamini Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Na kuna kundi lingine linasema hapana, Yesu si Mungu mwenyewe, kwa kuwa Yesu alipokuja duniani, na tukasoma andiko Mathayo 5:8, anasema heri wenye moyo safi kwa kuwa watamuona Mungu. Lau kama angekuwa ni Mungu mwenyewe anazungumza pale, si angesema nyinyi mna moyo safi ndio maana mmeniona. Lakini tunaona kwamba Yesu ameonekana.
Nyinyi na mikwala zenyu hizi jamani.
Hiyo ni kali hiyo.
Ati heri wenye moyo safi ndio wana wameniona sasa.
Si ndio sasa, kwa sababu Yesu tunaona alienda kwa Zakayo ambaye alikuwa ni mtoza ushuru, mtu ambaye alikuwa sio righteous kama maandiko yanavyosema. Na alimuona Yesu. Lau kama Yesu angekuwa ndiye Mungu mwenyewe, sioni hapa kidogo kuna ikhtilafu kidogo. Labda tufafanulie. Heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Watamuona Mungu yupi kama Yesu ndiye Mungu? Au wewe unaamini Yesu ni Mungu au mwana wa Mungu? Hebu kidogo chukua fursa hii uweze kutufafanulia.
Kwa kweli sita pinda pinda, nitasema swali imeenda shule hiyo.
Naam.
Hiyo swali imegraduate na master's degree. Na kwa hivyo inataka pia mtu ambaye ameelewa lugha ya Kiebrania.
Naam.
Nataka nikuunge mkono nikuambie kwamba itazidi kuwa disaster kwa Wakristo wetu kwa sababu ya kukataa lugha asili.
ya maandiko.
Naam.
Mimi hakuna sehemu yote nimeenda duniani nikaona Waislamu watu wanapingana na lugha ya Kiarabu. Sijaona, sijawahi kutana na Muislamu yote na hata mmoja anapinga lugha ya Kiarabu, sijawahi ona.
Naam.
Lakini utatamaushwa ya kwamba hapa kwa kanisa 80 to 90% ya watu kwanza hata hiyo lugha ya Kiebrania ndio wanaipinga, hata hawaitaki.
Naam.
Nakwambia kabisa.
Aha.
Wakatoliki dunia yote wakiwa mstari wa mbele, Anglican wanawafuata, SDA wanafuata hapo, Jehovah Witness wanafuata.
Ndio. Aha.
Hizi makanisa kubwa yote yataje PCA, hata darasa waseme fundisha Kiebrania, hakuna, wana hiyo nafasi.
Naam.
Sasa kugonga ukuta, watazidi kugonga ukuta hadi kiama isimame, watagonga ukuta na watajielewa wanasema nini.
Naam.
Nimeona mara nyingi mashehe na maimamu na maustad wakitaka kukufafanulia aya vizuri, ayat katika Quran sura yoyote kwa hizo 114, lazima ataanzia kwa Kiarabu.
Naam. Ndio. Naam. Sahihi.
Lazima ataanza kwa Kiarabu, awe ni kijana, awe ni mama wa kawaida, awe ni ulama, sharti utamsikia tu hata bila kulazimishwa, ata revert.
Sahihi.
English inasema to revert. Yani atarudia kwanza ile asili. English kwa Bible school inaita etymology, the study of the root word.
Ndio.
Sasa hapa tatizo tulilonalo ni watu wamechukulia imani kwa daraja ya sita. Mwalimu, unajua hizo ni daraja ngapi mtu ameruka?
Daraja 5.
Anachukulia imani hapa kwa English, na English ni translation ya 8 duniani.
Aha.
Sasa hapo ndio watu wamebobea, ati hao ni maprofesa na madokta wa Biblia. Hakuna, nakwambia wamesimamia manyasi ambayo imekauka, hakuna.
Naam.
Wamesimamia vijiti vya kuchokonoa meno, toothpick ndio wamesimamia, na wanaekelea container ishikilia, haiwezi.
Ndio.
So shida tulionayo hapa, aya hiyo umeitoa Mathayo 5:8, blessed are the pure in heart, they shall see Elohim.
Naam.
Shida ya kwanza, lazima tukubali kwamba Kumbukumbu la Torati inasema hakuna mtu anaweza kumuona Mungu na aishi katika asili yake ile ya enzini.
Naam.
Yaani katika ile enzi yake kabisa, ile enzi yake hakuna mtu amemuona Mungu kwa wakati wote. Hata Moshe alijaribu, nabii akaambiwa hapana, huwezi niona na uishi. Huyo ni Mungu anamwambia mwenyewe.
Naam.
Moshe anatoa wito kwa Biblia, sijui Qur'an nasemaje. Biblia inasema ya kwamba Moshe akamrequest Elohim ati naweza kukuona, na wako peke yao huko juu ya mlima siku 40 hajakula kitu. Kwa hivyo amequalify kumuona, sababu mtu ana njaa, kuna vile ametulia hata moyo, mtu amefunga, mtu yuko kwa saumu, yuko kwenye ibada ametulia.
Ndio. Ndio. Yuko kwenye ibada. Naam.
Na bado Elohim alikataa, akamwambia huwezi kuniona na uishi, ukiniona utakufa.
Naam.
Kwa hiyo ni sharti tuelewe kwamba Elohim ni mmoja. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 6:4. Shema Israel, Yehova Eloheinu, Yehova Ehad, Baruch Shem Kevod Malkuto Leolam Vaed. Hiyo ni Kiebrania sasa.
Naam.
Sikiliza ewe Israeli, Yehova muumba wako yeye ni mmoja. Sasa nataka nikubaliane na wewe ya kwamba Wakristo zaidi ya 80% hawawezi wakatofautisha Roho Mtakatifu, Yesu, Yeshua Mesaya na Elohim mwenyewe. Hawawezi, ni shida. Kwa sababu gani mwalimu? Nimekuambia lugha ya asili, lugha ya asili Lashona Hakodesh, wameigeuzia mgongo, wameitupia mikono, hawana shughuli nayo, hawana habari nayo, na hawataki hata kuanza kuwa na habari nayo, wanaipiga vita wao wenyewe.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa hawa kuwakaanga, utawakaanga sana, utawapindua kama chapati, wakiiva na pendo huku wakiiva, wewe utawapindua vile unavyotaka, maana wameleta kiburi na madharau kwa Lashona Hakodesh inayoweza kutupatia ufafanuzi wa Masihi ni nani alipokuwa katika mwili. Sasa jibu langu ni hili, kwa sababu Elohim katika enzi yake ukimuona utakufa.
Naam.
Hangeweza kushuka hapa duniani katika enzi yake jinsi alivyokuwa mzima mzima, hatoshei hapa duniani, hawezi toshea. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 8, alimwambia mfalme Suleiman, Wakati Suleiman anamwambia shuka kwa hili hekalu ambalo tumekujengea, akamwambia mbingu na dunia, samawati.
Naam. Naam.
Unajua Rasulullah alipofanya ile Isra wal Miraj, si unasikia Rasulullah pia anapima urefu wa kwenda hiyo Isra wal Miraj.
Naam. Ndiyo.
Rasulullah anasema walisafiri wakiwa na Jibril alayhi salam, wakaipita samawat dunia, na anasema ilikuwa ndefu.
Ndiyo.
Rasulullah mwenyewe anashuhudia kwa hadithi yake.
Sahihi. Sahihi.
Anasema alisafiri, wakasafiri, wakasafiri na Jibril mpaka wakaimaliza samawat dunia. Na hiyo tu ni hapa duniani yenyewe, Rasul anaelezea urefu wake
Mm. Naam.
mpaka wakaenda mbingu ya saba.
Sawa.
Sasa kama hizo mbingu zote kwa maelezo narudi kwa maelezo ya Biblia, kama hizo mbingu zote kwa mujibu wa simulizi za Rasulullah kwa Isra wal Miraj, tukirudi kwa Biblia, Elohim anasema hizo mbingu zote haziwezi kumbeba, hazimtoshei.
Mm. Mm. Hazimtoshi. Naam.
Sasa hekalu ataingia wapi?
Mm.
Kwa hivyo kama vile tunaamini kwa imani yetu, Biblia inatufunza, si maoni yangu, vile Biblia inatufunza ya kwamba huyo Elohim alikuwa na huo uzito, aliamua akakuwa Emmanuel.
Mm.
Na ndio awe Emmanuel, hangekuja akiwa mzima mzima, alikuja kwa mfano wa binadamu sisi aliyotuumba. Hangekuja kama mnyama.
Aha.
The closest angekuja tumuelewe na tumpokee ni kama sisi wanadamu ambao ametuumba, kwa sababu Mwanzo inasema ametufanya kwa mfano wake.
Mhm.
Hiyo ni Mwanzo inasema hivyo, aliumba Adam na Hawa kwa mfano wake. Kwa hivyo Elohim angekuja kama simba na onge lugha ya mwanadamu, tungekuwa na mashaka mingi. Angekuja kama ndovu aseme na lugha zote zile zile tunazielewa, tungekuwa bado na mashaka. Lakini kwa sababu alikuja kwa mfano wetu, tukampokea sisi.
Kwa hivyo unataka kutuambia kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe ila alivaa mwili.
Yashua Mesaya, tutumie jina sahihi. Unajua pia tena hawa Wakristo ndio hawa wa jina bandia. Yaani kuna shida nyingi hapa mwalimu, kuna quagmire.
Haya, Yeshua Mesaya.
Na niseme hivi mwalimu wangu, kwa mfano sasa tuko na wewe hewani, alafu nimepigiwa simu niulizwe huyu unayesema naye anaitwa nani?
Eh. Naam. Naam.
Nianze kusema anaitwa Juma Abdalla.
Mhm.
Sasa mwalimu, kama sifahamu jina lako kwamba wewe ni Ramadhan Kuria Ibn Kaguo, nini ingine najua kukuhusu?
Naam. Naam.
Kama jina lako sifahamu, nini ingine na kunajua kufahamu? Nitafahamu hata mke wako anaitwa nani?
Huwezi.
Nitafahamu watoto wako hata wanaitwa nani?
Huwezi.
Nitafahamu unaishi wapi?
Natakiwa unijue vizuri kuanzia jina.
Ni kwa hiyo mwanzo wa kumfahamu mtu ni jina lake. Unaona, kwa sasa unasema huyu ni Gershon Odare, unajua ni daktari, anaamini hivi, anaishi umoja.
Mm. Naam. Naam.
Yaani kuna vile unanifahamu kwa sababu tayari umeanza kwa jina.
Mm.
Jina unanifahamu mimi.
Naam.
Sasa hawa Wakristo wetu kwanza sana sana hawa ribo shandara baba ribo sikara baba, hizi malugha zieleweki eleweki, hawa kwa kumbwembwembwembwe hizi.
Naam. Wanasema anaongea kwa lugha mpya Roho Mtakatifu. Mm.
Tatizo lao kubwa ni kwanza hata huyo Mwokozi ndio hawajui jina lake, hawamfahamu kwanza.
Naam.
Na nakwambia kama ufahamu jina la mtu, hakuna kitu ingine zaidi hapo unajua kuhusu huyo mtu.
Mm.
Anything unasema itakuwa ni guesswork.
Mhm.
Na ndio unaona watu wanatapatapa, watu wamehangaika, hawawezi elezea. Ambia mtu elezea huyu Yashua ni nani, na umsomee aya kama hiyo, utaona amechanganyikiwa, anapotea.
Mhm. Naam. Aha.
Umuelezee ndio huyu hapa amelala, Elohim analala, huyu hatachanganyikiwa, hawezi jielezea kwa sababu kwanza hata jina la Mwokozi alifahamu.
Naam.
Sasa hata wewe huku mahali unampeleka tielezee kama ni Mungu ama si Mungu, huku umempeleka huko deep end, umempeleka mbali sana. Mrudishe hapa fit one. Unaona swimming pool za ng'ombe tulikuwa tunajua mtu ambaye hajui kuogelea unamtuma fit 1, fit 2, fit 3.
Unaenda ukifuzu na kuhitimu.
Unaweza ukifuzu. Sasa mwalimu, wewe umetupa to depend kwa swimming pool ya Olympic, watazama wote, watakunywa maji, watakunywa gindi, hao wataangazia wote. Warudishe hapa mahali wanasimama, wanapiga piga maji na mikono kwanza.
Aya, mwalimu, kwa hivyo tukubaliane kwamba tumuite Yeshua kwa for the sake of argument, ama ili kwa fundisho hili kulingana na imani yako yani.
Naam. Naam. Kwa imani ya sawa sawa.
Kwa hivyo sasa huyo Yeshua ndiye Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Huyu Yashua ndiye Elohim mwenyewe katika mwili, sawa na Isaya inayosema na Emmanuel atakuja kututembelea.
Mm.
Emmanuel ni Elohim mwenyewe, atakuja kututembelea. Huyo nabii Isaya anatabiri.
Kuna Mkristo ambaye nimetangulia kuzungumza naye ambaye ni Mwalimu Ndasha, na swali langu kwake lilikuwa ni Wakristo wamegawanyika katika mafungu tuseme mawili makubwa.
Naam.
Fungu la kwanza linaamini kwamba Yesu Masihi ama Yeshua Masihi ama Hamashia, huyo ndiye Mwenyezi Mungu mwenyewe ama kwa jina lingine Allah, kwa sababu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amezungumzia waliokufuru wakasema kwamba Isa ni Allah.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa lugha yako kasema Elohim.
Elohim kabisa.
Sasa nikamuuliza, wanaoamini Yesu ndiye Elohim mwenyewe tutawaweka wapi, peponi au motoni? Kwa kuwa yeye amesema hapana, Yesu hawezi kuwa Mungu mwenyewe kwa kuwa yeye alisema ametumwa na baba yake, ametumia neno baba, yaani lazima muamini mwana.
Huyo ni Ndasha anasema hivyo.
Anasema lazima muamini mwana kwa sababu imani yao ni lazima kuamini mwana wa Mungu, na ukimkataa mwana wa Mungu basi wewe umekufuru, na ukikataa, ukisema Yesu ni Mungu mwenyewe utakuwa umekataa imani ya mwana wa Mungu.
Hebu nikupate vizuri mwalimu.
Narudia tena, anasema hivi
Naam, nisema hebu leta manandasha kamili nikusikie kinagaubaga.
na nukuu, anasema imani ya Kikristo imesimama katika fundisho la Yesu ni mwana wa Mungu, na ukikana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wewe utaenda motoni.
Nuku. Naam.
Akaendelea kusema, ukisema Yesu ndiye Mungu mwenyewe, yeye ndiye Mwenyezi Mungu, ndiye Elohim ama ndiye Allah, utakuwa umepinga automatically kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuwa umemfanya yeye ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hivyo yeye anaamini kuna Mungu mwenyewe alafu kuna mwanawe anaitwa Yesu ama Yeshua.
Hiyo si kweli. Hiyo si kweli kabisa. Hiyo ni fundisho ambalo limepotoka.
Lakini ametoa andiko.
Ndio nakuelezea andiko ameitoa kwa etymology ya Kiebrania ama anarukia tu hizi tafsiri. So anatoa kwa tafsiri. Sina kwambia kuna shida mwalimu. So unaona kuna shida.
Kwa hivyo etymologically.
Huwezi bobea kwa tafsiri. Utabobeaje kwa tafsiri mwalimu wangu? Utabobeaje kwa tafsiri? Aje? Aje?
Kwa hivyo
Huwezi ukabobea kwa utafsiri. Huwezi kuwa ulamaa kwa utafsiri. Hakuna, haijafanyika mahali popote kwa dini yoyote.
na ndio maana tunajifunza lugha ya Kiarabu sisi kama Waislamu.
Hata sasa ukiingia Hare Krishna utajifunza Kihindi ndio uelewe hiyo bagita zao zinasema nini.
Ndio. Ndio.
Huwezi anza kutafsiri Kihindi utufundishe mambo ya Hare Krishna kwa Kijaluo na utaki tujue kwa asili ya lugha ya Kihindi huyu Hare Krishna alikuwa ni nani na amesema nini kwa Kihindi. Tuanzie huko.
Naam.
Sasa yeye maelezo haya yake anayatoa kwa tafsiri ambayo nimekuambia zina uchakachuzi 12,000 na najua one of those verses ndiye amesoma tu. Ndacha mwalimu mzuri jamani, lakini la sharti watu wanyenyekee.
Naam.
Watu wakifundishwa kitu wanyenyekee, msikimbie tu na umati wa watu, mnaambua mnyenyekee kwa kitu mnadharau.
Sawa. Sasa
Nani huzuni kubwa sana na samani kwa kusema watu SD wamedharau sana watu wengine. Sasa hata ukimwambia jifunze kitu anadharau, jua ameshafika na bado hatajaanza bado. Mwalimu nakwambia tatizo kubwa kabisa iko na watu wa SDA.
Naam. Naam.
Wamefunzwa kwamba wao ni bora kimaandiko na kielimu ya maandiko kushinda waumini wote duniani, eti kwa sababu wameshika Sabato.
Lakini naona wanawabatiza Wakristo.
Si wao tu wameshika Sabato.
Wanawabatiza Wakristo wengine.
Nawapongeza kwa kushika Sabato kweli, lakini nataka niseme hivi kwa moyo safi na unyenyekevu, SDA bado wako mbali sana sana sana, hadi waanze kujifunza maandiko kwa lugha ya asili.
Naam.
Huwezi kubobea kwa tafsiri hiyo, hakuna, nimemkataza Ndacha wazi kwa moyo safi.
Asante Mwalimu Gershon. Dr. Gershon. Sasa swali langu linakuja hivi, kama umekiri kwamba Yeshua kwa imani yako kwamba Yeshua ama Yesu, naam.
Naam mwalimu, naam. Si imani yangu mwalimu, ni maandiko. Naweza kabisa, sina imani yangu, mimi sina imani napatia mtu
Kimaandiko. Sasa maana imani huja kwa kusikia na kusikia neno la neno.
na kusikia neno kabisa.
Asante sana. Kwa hivyo tuseme kwamba maandiko yanasema Yeshua ndiye Elohim.
Naam.
Je, unaamini kwamba Elohim?
Sikiliza mwalimu, ndio ujue kuna shida. Yohana 5:40 inasema, 40 41 hapo inasema, nimekuja kwa jina la Baba.
Naam.
Sindacha anasema ati ukisema Yashua ni Elohim utakuwa umetoa Baba. Si anasema hivyo?
Naam.
Amekwambia hivyo.
Naam.
Yashua hajakuja na jina lingine lake.
Ukikuja hapa kwa tafsiri ndio sasa utapata Jesus and the Father zimejitenga.
Aha.
Lakini ukirudi kwa Kiebrania, Yashua hajakuja na jina mpya, hajakuja na jina mpya, amekuja na jina la Baba.
Naam.
Mwalimu wangu jamani, nini ngumu hapa sasa?
Kwa hivyo sasa jina la Baba.
Lakini ukirudi kwa hizi tafsiri za SDA, tafsiri za Catholic, tafsiri za PCA, tafsiri za Deliverance, tafsiri za makanisa zimetoka Amerika, ndio unaona kuna Jesus, God and the Father.
Sasa hebu tuambie sasa kwa lugha.
Wanakucreatia watu tofauti hapa. Kwa sababu unamuona Yashua amedunika, hajadunika.
Kwa hivyo tuseme hata katika Yohana 14:28 inasema na Baba ni mkuu kuliko mimi. Ni andiko ambalo limepotoshwa.
Kuna nakwambia ukiangalia katika tafsiri, si unasikia vile Yashua alisema nimekuja kwa jina la Baba. Nimekuja kwa jina la Baba. Sasa jina la Baba ni lipi? Siwaulize jina la Baba ni lipi?
Aha.
Hilo jina la Baba ndio unataja nayo Masia. Hiyo ndio unataja nayo Masia. Sasa swali ni hili mwalimu wangu, Baba anaitwa Jesus?
Naam.
Hiyo ndio swali rahisi kabisa.
Hapana.
Baba anaitwa Jesus mahali popote kwa maandiko?
Hapana.
Baba anaitwa Yesu mahali popote?
Hajaitwa Yesu.
Si unaona mahali shida iko mwalimu?
Lakini sasa naona pia upande wako kuna shida kidogo mwalimu. Kwa sababu gani?
Wapi nielezee?
Wewe unasema Yeshua Hamashia.
Yeshua, ye, unasikia hiyo ye?
Naam.
Hiyo ye kwa Psalm 68 verse 4 ni poetic short form ya jina la Baba liko pale. Zaburi 68 verse 4, jina la Baba liko pale. Kwa ufupi, Wayahudi wote wanajua dunia mzima ya kwamba ye ya ni jina fupi la Baba, na ndio Yehova, ndio hiyo kabisa.
Ni jina lipi? Yehova. Sasa wewe kama ni
Na hilo ndilo Masihi amekuja nao kwa ufupi, na anaongezea akisema Yehova amekuja kuokoa. Nini sasa ngumu hapo?
Lakini hasa nikisema kwa ufupi uone nitakuwa nimepotosha jina lako. Kwa mfano nikisema Gerishon, Ge, nikakuita Ge. Sasa
Si mimi nafupisha, si mimi nafupisha.
Aha.
Yeye mwenyewe ametufundisha hivyo. Pengine usome mwalimu hapo katika Zaburi 68 verse 4. Tusomee tafadhali, nitashukuru sana.
68 verse 4.
68 verse 4 Zaburi.
Okay, Zaburi 68:4.
Na tukubaliane kwamba huyo si hapo sasa, si Yesu anasifiwa, ni Baba mwenyewe.
Nitakusomea 68:4 inasema hivi: Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi.
Naam. Naam.
Jina lake ni Yahu,
Unasikia hilo?
shangilieni mbele zake.
Unaona Kiswahili vile inahangaika. So unaona Kiswahili inahangaika, hiyo wanataka hawataki kukubali jina la Baba. Hiyo ndio kazi ya watafsiri hiyo, mwalimu wangu.
Yahu.
Jina la Baba ni ya. Na mwana haja introduce jina mpya. Na ndio unaona Wafilipi nasema Baba amempatia jina lipitalo majina yote.
Labda ile ni silent. Naam.
Hajakuja na jina lingine mpya fresh. Unajua ukikuja kwa Sunday na ESDA ndio unasikia Jesus, then you see this is a fresh name. Someone came with a fresh name here. Matthew 1:21 inasema na jina lake litaitwa Yesu Kristo. Hakuna jina kama hiyo kwa Biblia mwalimu wangu, hakuna.
Naam.
Na Ndasha ndiye awe mwalimu mwadilifu until ile siku atatumia jina ya kweli, ndio mimi nitamchukua serious. Right now namhesabu kama joka because amekataa jina la kweli la Mwokozi, anacheza na jina la kweli la Mwokozi, amekataa, anabobea na jina bandia na anataka kupiga kambi hapo, haiwezekani.
Sasa doktor, mimi naona tutaandaa kipindi maalum muweze kukutana, maana kipindi tulichoandaa mkutane akawa kuna dharura akasafiri.
Naam. Hapana, yeye anatoroka kwa sababu yeye anataka aite kina Mazinge Tanzania.
Lakini
Yeye utafuta walimu na anasema nataka kukutana na huyu, walimu wanakubali.
Haya, sasa Swali langu, unaposema Hamashia maanake nini?
Yeye akiitwa anatoroka. Mpako mafuta wa kipekee. Si unajua Kristo, unajua kwa nini kuna shida na Kristo kumuita Kristo? Vile nasikia Ndasha na walimu wengine wanapiga kelele hapo na Kristo.
Naam.
Wagiriki walikuwa na miungu zao, sanamu zao 18.
Ndio.
Na hizi miungu na sanamu za Wagiriki zilikuwa zote zinaitwa Christos.
Ndio.
Kwa sababu neno Kristo hii ambayo inaleta Christians na Christianity halitoki Israeli, mwalimu wangu.
Ni sahihi kabisa.
Wewe ukisikia neno ambalo halitoki Maka ama Madina, hiyo itakuwa ni Uislamu kweli?
Neno ambalo ni nje ya Kiarabu lazima tulichunguze.
Tamko litoke Bosnia, tamko litoke Bosnia, tamko litoke Portugal, alafu inalazimishwa kwa Quran. Wewe unaweza kubali?
Hapana.
Sasa neno Christos ni neno la kipagani la kusifia hizi sanamu 18. Nikimsikia mwalimu shupavu, mwalimu ambaye najua amefanya bidii kwa dawa kama Ndasha, ati bado anatumia Jesus Christ, anatumia Kristo, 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 unalia tu machozi kwa sababu unasema mtu huyu ni chombo shupavu ya kazi, lakini amekataa kunolewa. Yeye ni butu, ameingia kiwanja na kukata miti na silaha butu. Na sasa kwa sababu wengi hawaelewi, wanakurupuka huko na pamoja na yeye hawaelewi, wanakimbizana na waenda wao huko.
Lakini mwalimu, dokta, mimi swali langu linabaki hapa.
Naam.
Ikiwa unakiri kwamba Hamashia maana yake ni mpakwa mafuta na
Naam. Nilikuwa naelezea hapo kwamba hizi sanamu 18 za Wagiriki zilikuwa zinaitwa zimepakwa mafuta. Unaona?
ndio.
Wakati wanafunzi Talmedim, wanafunzi maasim kama vile maswahaba sasa kwa Rasulullah hapa kwa Hamashia wanaitwa Talmedim ama maasim.
Naam.
Wakati maasimu walifika territory za Wagiriki, wakasikiza vile wanahubiri, wakasema huyo, kwa hivyo huyo anaokoa na anapeana uzima milele na anaponya watu, anafungua vipofu macho, hata yeye atakuwa Christos.
Naam. Ateni Christos.
Unasikia vile walimuingiza, walimchukua wakamweka katikati ya zile sanamu zao 17, akawa ni sanamu ya 18.
Sawa sawa. Naam.
Wewe unaweza kubali kitu kama hiyo?
Naam. Hiyo sikubali. Lakini mwalimu, tuko na dakika 2 za kumalizia.
Naam,
Unaposema Hamashia ni mpakwa mafuta na unasema huyu ndio wa kipekee na huyo ndio Elohim mwenyewe.
wa kipekee. Naam, na huyo ndiye Elohim mwenyewe.
Hasa mpakwa mafuta alipakwa na nani mafuta ikiwa Elohim ndiye Mwenyezi Mungu na pia anaitwa mpakwa mafuta, ama alijipaka mwenyewe?
Hatusemi ati amepakwa mafuta na mtu. Sasa si mafuta, yeye ndiye mwenye mafuta. Sasa ndivyo dhama anatumia neno la kipekee. Wa kipekee inamaanisha amekuja na hiyo mafuta, kwa sababu hakuna andiko inaweza onyesha mahali popote kwamba kuna mtu alimwekea Mwokozi mkono. Hakuna mtu alimwekea mikono tena mpaka mafuta, hakuna.
Naam.
Kwa maandiko hakuna.
Naam.
Matthew, Mark, Luke, John, hakuna mtu alimpakia mafuta.
Naam.
Lakini manabii wote na makuhani wote walimiminiwa mafuta, literally walimiminiwa mafuta, ndio waitwe wa mpako mafuta. Lakini yeye ndiye mwenye mafuta, yeye ndiye mwenye mafuta, yeye ndiye mafuta.
Asante sana mwalimu Doktor kwa maneno yako, mafundisho mazuri. Japo kidogo tunatofautiana kiimani, lakini hilo lisifanye kwamba hatuwezi kufundishana.
Ni muda unatupa kisogo, tafuta. Mimi natoa wito hapa hewani, huyo Ndasha aje.
Inshallah nitamtafuta
Nimetoa challenge kwake huyo Ndasha.
ili muweze kukutana ana kwa ana, uso kwa macho.
Hawa wa SDA wote hawa wanarukaruka huku wanadharau dharau watu, hata wao chini wafundishwe, waje hapa kwa meza watu waone nani anasema uongo.
Naam, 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 naam. Asante, asante mwalimu.
Na anawapongeza kwa kazi mzuri. Sasa sisemi hawajafanya kazi nzuri, wanafanya kazi mzuri, ila waache kukimbia na jina bandia, ni madhambi makubwa.
Asante, asante. Naam. Asante sana mwalimu kwa maneno hayo, na katika kipindi kijacho tutaendelea na mafundisho hayo, na kushukuru sana kwa wakati wako.
Asante Mwalimu Sheikh.
Asante sana mpendwa mtazamaji. Huyo ilikuwa ni Dr. Gershon Odare ambaye pia vile vile ni profesa huyo, usimwone hivyo, na anafundisha vile vile imani ya kimesianic. Jina Kristo nalikataa. Shukran sana kufikia hapo mpendwa mtazamaji. Itakuwa tumejifunza neno kutokana na wale ambao tuweza kuwasikiliza na vile vile mmenisikiliza upande wa dini ya Kiislamu, na kila mmoja anavuta kwake. Waswahili wanasema mwamba ngoma huvuta kwake, lakini vile vile katika mambo ya imani kila mmoja anajitahidi kutetea upande wake. Mimi ninachosisitiza na kuomba ni kila mmoja anayefundisha ajitahidi sana kutoa maandiko, na vile vile kama nilivyosema tuweke kwenye mizani, tujue sio kuandikwa tu. Je, andiko hili lina uvuvio au ni andiko kutoka kwa Mwenyezi Mungu au ni maneno tu ambao yametengenezwa na watu, au labda kuna shida ya tafsiri kama alivyosema mwalimu. Kwa hivyo tujitahidi sana kusupport kazi hii ya da'wa, na support kubwa ni wewe kusubscribe, vile vile ukicomment hapo utoe maoni yako kama uko na maswali, mapendekezo na kadhalika. Na vile vile ukishare hii video kwa wengine wapate ujumbe, itakuwa umesupport kazi hii ya dawa.
Kama kuna maoni, mapendekezo au maswali, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu ambayo ipo kwenye skrini yako. Na ukitaka pia vile vile kusupport dawa, namba hiyo iko hapo kwa ajili ya kazi hiyo. Na vile vile ukiona kuna umuhimu wa kuendelea kusupport kazi hiyo, usisahau vile vile kuna till number ya Straight Path Association. Kumbuka mpendwa mtazamaji, tuko na projects nyingi, kuna program nyingi. Kama vile vile unasikia huyu si Muislamu lakini anatambua kuna kazi ambayo inaendelea, zingine tunawawekea, zingine hatuweki, lakini Mwenyezi Mungu ndiye shahidi. Usisahau kusupport kupitia Lipa na M-Pesa till number ambayo iko hapo, na jina litakuja Straight Path Association. Kuna ujenzi wa misikiti, kuna madrasa, kuna visima na kadhalika. Kwa hivyo usisite kuwasiliana nasi popote pale ulipo, tunakupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa wale ambao wanataka kusilimu au kuuliza maswali, namba hiyo usisahau kuitumia. Hiyo ni namba muhimu sana. Piga simu, tuma ujumbe na inshallah utajibiwa. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.